Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, baada ya Diamond Platnumz kuonyesha jambo kama mfano ikiwa leo ni siku ya tarehe 20 mwezi Machi mwaka huu 2025, ni tupo bado katika mwezi wa Ramadhani, bado tunamalizia malizia mwezi wa Ramadhani, na basi moja kwa moja tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz ametangaza leo atafuturisha watu, ambayo inafahamika hili tukio linaitwa Wasafi Iftar, ambalo lita happen pale Superdome Masaki jijini Dar es Salaam leo jioni majira ya mida ile ya kufuturu, au vipi bwana? Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba tunataka tuzungumze kuhusiana na mwanadada NIFA, ambapo NIFA naye pia ameamua afuate nyayo za Diamond Platnumz. Diamond ndiye ameamua kufuturisha leo tarehe 30, basi NIFA na yeye pia ameamua kufuturisha mnamo siku ya tarehe 20. Sorry, leo Diamond anafuturisha siku ya tarehe 20, siku ya leo tarehe 20, basi NIFA naye pia ameamua kufuturisha watu mnamo siku ya tarehe 23, yani siku tatu baada ya Diamond leo kufuturisha, manake baada ya siku tatu NIFA naye anafuturisha. Kwa hiyo hii itakuwa ni tarehe 23 mwezi huu Machi mwaka huu 2025. Hii bwana ni Ramadhan Karim NIFA Iftar, ambapo ametangaza mpaka tarehe tayari. Sasa hapa kuna peji mbalimbali zimeripoti kuhusiana na habari hiyo. Wameandika kwamba Ramadhan Karim, karibuni NIFA Iftari siku ya tarehe 23 mwezi huu. Bado location haijatajwa, lakini unaambiwa kwamba maumivu na mapito. Huu ni ujumbe sasa wa NIFA ambao ameuandika. Ameandika kwamba maumivu na mapito unayoyahisi leo ndiyo yatakayokuwa nguvu zako kesho. Mafanikio yanajengwa kwenye vita ambayo hakuna anayeviona. Niligeuza maumivu yangu kuwa nguvu na nguvu zangu kuwa mafanikio. Maumivu yamenifundisha kile ambacho starehe haikuweza. Mapambano na chuki ninazopitia yamenifanya nisiwe mtu wa kushindwa. Nyuma ya kila mafanikio kuna hadithi ya maumivu, machozi ya kimya na vita vilivyopiganwa peke yako, na hicho ndicho kilichoyafanya mafanikio yangu yawe ya thamani. NIFA Mall ni matokeo ya maumivu, dharau, wivu, chuki, lakini sikuwahi kukata tamaa, na askari wangu ni wateja wangu. I can't wait to meet you Sunday, kupata iftar na wapenda. Ameandika hivyo mfanyabiashara NIFA. Kwa hiyo siku ya Jumapili tarehe 23 NIFA anafuturisha na yeye, na ujumbe wake ameuambatanisha na maneno hayo mazito. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.